Yes, it's another beautiful day. Hii hapa tunakutana mimi na wewe kwenye Insta story ya Thinkers TV, ladies and gentlemen. Mimi naitwa Ali Kashmir, ripota kitaa Mr Information. Karibu sana kwenye Insta story. Leo ni Januari 14, 2019. Kuna headlines kadhaa ambazo zimeweza kutrend kwenye platform ya Instagram IG, na nitaweza kukuhakikishia, ninakusogezea karibu kukuambia kile ambacho kimeweza kufanya vizuri, kimetrend kwenye platform ya Instagram. Na story ya kwanza inaruka mpaka 25 Flow 254 kwa miongoni mwa wasanii wa hip hop ambao wanafanya vizuri sasa hivi Africa na East Africa, Khaligraph Jones, Papa John Respect OG, leo ameweza kuachia ngoma yake ambayo ni kama diss track inaitwa Best Rapper in Nigeria, mara baada ya kuwa best hip hop artist kwenye tuzo za Sound City MVP ambazo ni siku mbili tu zimepita baada ya kuweza kukabidhiwa hii tunzo ambayo Khaligraph John iliweza kumwakisha kinoma noma, na hii headlines iliweza kumake headlines baada ya miongoni mwa msanii kutoka Nigeria ambaye ni rapper, alikuwa category moja na Khaligraph John kuweza kukosa hiyo tuzo. Aliweza kutweet na kuweza kuchukua kipande cha video kikimwonyesha kama amemind hivi jamaa kuweza kupokea hiyo tunzo, akasema kwamba hakuweza kudeserve kuweza kuichukua. Sasa Khaligraph Jones akaona simkalie kimya, so kesi, ngoja nimwingilie booth niweze kumwandikia mistari, na akatoa nyimbo hii leo inaitwa Best Rapper in Nigeria, kumwonyesha kwamba oa mi haikuwa kinyonge, ilikuwa na deserve kabisa kuweza kuchukua ile tunzo. Na kwenye IG yake aliandika kwamba Terminator mood activated going to war, akaandika East Africa hip hop will be respect, I will make Africa hip hop great again. I will colonize the West at today, then shift attention to the South. So South Africa rappers get ready. The OG is coming for you. Respect OG. Yeah. Miongoni mwa wasanii kiukweli ambao jamaa wamehaswa, wametoka kwenye msoto mkubwa sana wa mziki. Tukiachana na hiyo, tunashusha pumzi alafu tunapandisha story ya kwake Marioo Toto Badi, miongoni mwa upcoming artist ambao waliweka pia kwenye kipengele kimoja na Rema kwenye tuzo za Sound City MVP. Na Marioo, ikumbuke, ni msanii ambaye 2019 alitajwa kuwa ni msanii ambaye amefanya vizuri zaidi, nukuu kutoka kwa Mwana FA na wasanii kadha wa kadha. So alichaguliwa pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki kwenye tuzo hizo, lakini hakubahatika. Si kama amefanya vibaya ama hajui, hapana, ila hakubahatika ama tuzo zilikuwa chache kwa upande wake. Sasa wakati yuko Nigeria, Marioo ambaye ni mwimbaji kutoka Tanzania amekutana pia uso kwa uso na mtayarishaji wa nyimbo za Wizkid ambaye amefanya ngoma kama Soko, Joro na ngoma kadhaa. Mikono ya North anaitwa jamaa anaitwa Northboithe, pia amehusika kuwapikia ama kuweza kuwalisha kolabo kadhaa, mtu kama Mr Eazi, Tiwa Savage, Tory Lanez na wasanii kadhaa ambao wamefanya vizuri na wanafanya vizuri pia Nigeria. Sasa imeonekana picha na video ambao wako pamoja na Estukizi pia humo ndani. Kwa hiyo tuandae kitu, tusikilizie kitu chochote kutoka kwa Marioo kikiwa kimepikwa na huyu jamaa, miongoni mwa maproducer ambao wanafanya vizuri kabisa Afrika na Nigeria kule.
I like yeah.
Yaani mwana kaelewa sana hizo ndio. Ndio alivyo ukipiga kiboko fresh. Wanataka soko letu.
Na hii ni mara baada tu ya Marioo pia kwenda kule, hakuweza kutoka hivi hivi mtupu. Kweli tunzo tukose, lakini hata yale mawasiliano ama ule ushirikiano wa sehemu moja kwenda nyingine pia tukose, kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunashusha chapter hiyo, tunapandisha chapter ya Harmonize kwenye IG yake leo. Ameposti picha akiwa yupo juu ya gari, akaandika cyborg, macho ya paka, akaweka emoji fulani hivi, amevaa miwani and stuff like that. Akaandika videos in one day, subscribe my next house Konde Gang on YouTube and follow Konde Gang on Instagram, you will be the first. Inawezekana kuona hiyo video. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote kuanzia hivi sasa, video ya Harmonize, I don't know inaitwaje, inawezekana ikawa inaitwa Cyborg ama ni hivyo, ngoja tusubiri tuone.
Itakuwaje? Lakini miongoni mwa wasanii ambao toka watoke Wasafi wamekuwa na kasi zaidi, yani si msanii ambaye amesema kwamba nimetoka pale support inaikosa and stuff like that, kwa hiyo nikae kimya. No, management imekuwa ikisimama vizuri kumpambania huyu jamaa na mpaka sasa hivi tunamuona anafika pale na anazidi kuwaka. Sasa chapter Insta story leo inavuka boda mpaka kwenye anga za kimichezo zaidi, na hii ni mara baada ya Mohamed Dewji, miongoni mwa wawekezaji na mwenyekiti wa bodi ya Simba, mara baada ya jana kuweza kusema kwamba anajiondoa kwenye uwenyekiti lakini atabaki kwenye uwekezaji. Lakini watu wakatoa komenti nyingi zaidi, inakuwaje kiongozi, hii mechi moja tu, kombe ya Mapinduzi tu ndio inafanya uondoke namna hii ama kuna kitu kingine zaidi? Sasa hii mida ya mchana bwana ame come back tena na story hii hii na kusema kwamba no bwana, mimi ni Simba dam, sikuwa nimeondoka, zile ni hasira and stuff like that. Na kwenye Twitter yake ameweza kutweet kama ifuatavyo, akaandika, "What happened to my account yesterday was unfortunate. Tuko pamoja, we are going back in the league strong na tujipange kwa ajili ya ligi. Nawapongeza Mtibwa kwa kuchukua kombe. Mimi ni Simba dam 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 milele." Watu walichokuwa nakitegemea kama kimeenda ndivyo sivyo hivi. Na leo pia msemaji wa Yanga bwana Antonio Nugaz asubuhi, wakati yupo kwenye mahojiano na kipindi cha Sports Arena, aliongea baadhi ya maneno, lakini ni maneno ambayo kiukweli wa mashabiki wa Simba pia kama walikerekwa nayo ama hawakuwapendezewa hivi. Tunatoka huko kwenye michezo tunakuja kwenye stori ya mwisho ya Cardi B. Leo ameweza kutweet pia kwamba anatamani kuwa mwanasiasa lakini haipendi serikali. Imagine. Sasa tusubirie chochote kutoka kwa Cardi B. Inawezekana muda so mrefu akaibuka kwenye masuala ya siasa lakini hapendi serikali. I don't know amemaanisha nini kuweza kutweet hivyo. So let's wait and see, tuone what happened, what is trending kwenye kile ambacho amekiandika Cardi B, miongoni mwa female rapper kutokea kule mbele, anafanya vizuri zaidi na still bado anaamini kwenye kile kitu ambacho anakifanya, na hata hivi juzi kati alitrend na story ya kwamba chochote kinachotokea Amerika basi atamove kuja Nigeria kuhakikisha yanakuwa ni makazi yake ya muda baada ya kuweza kutokea mtafaruku hapa kati kati ya Amerika na Iran. Hizo ni story ambazo zimemake headline kwenye platform za Instagram, na mi sina la ziada, nikwambie tu kama bado hujasubscribe hakikisha unaendelea kusubscribe, lakini pia vile vile usisubscribe pekee, bonyeza hiyo alama ya kengele hapo kupata notification kila baada ya post. Mimi naitwa Ali Kashmiri, big support, big appreciate kwako wewe, na asante pia kwa mwanangu sana anaitwa Peters 255. Till next time, bye bye.